Hali gani mtazamaji wa Island TV, hii ni Island News na kwanza ni muhtasari wake.
Mimi Diwani Athumani Msuya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Yetu sisi anajieleza bila kuyaeleza mie, anajieleza matatizo yetu ni
Msomaji wako ni Nasra Munyihazari, nitaye kusomea habari za kitaifa na kimataifa, michezo na burudani. Tutaungana na Shadia Muhammad. Tuanze kwa upande wa habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemwapisha Kamishna Othman Diwani kuwa mkurugenzi wa Idara ya Usalama wa Taifa. Tupate taarifa zaidi.
Mimi Diwani Athumani Msuya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Diwani Athumani Msuya naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkurugenzi mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Shukrani sana mwandishi wetu kwa undani wa taarifa hiyo. Wananchi wa kisiwa cha Uzi mkoa wa Kusini Unguja wamelalamikia ubovu wa barabara unaounganisha kisiwa hicho na shehia ya Unguja Ukuu. Tuungane na Isha Juma.
Barabara ni moja kati ya miongoni mwa nyenzo kuu ya mawasiliano kwa binadamu kutoka sehemu moja kwenda nyingine, iwe kwa usafiri au hata kwa waendao kwa miguu. Licha ya kuwa maeneo mengi katika kisiwa cha Unguja na Pemba hivi sasa yamekuwa yakivutia kwa muonekano wa barabara bora zenye viwango, kwa watu wa kisiwa cha Uzi kwao bado ni changamoto. Licha ya uwepo wa changamoto ya ubovu wa barabara hiyo inayokatisha ndani ya maji, lakini wananchi wa eneo hilo hawakuridhika na kusubiri mkono wa serikali. Wamekuwa wakifanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha harakati za kutoka na kuingia kwenye kisiwa hicho zinaendelea kufanyika kama kawaida. Bila shaka jitihada hizo za wananchi zinakabiliwa na changamoto mbalimbali kama wanavyoeleza.
matatizo yetu sisi anajieleza bila kuyaeleza mie, anajieleza matatizo yetu ni hayo njia, na njia yako baharini. Na tunapoiomba serikali ikija hapa inasema tena kufanya hatulijui, tupeni vifaa tutafanya, sio tunalijua la kulifanya. Hapa tunajenga kwa mawe hayo mnayaona, tunaokota maporini, yanataka huduma, yanataka magari yachukuliwe, yanataka kuvutwa, yanataka kuokotwa. Unaona watu wanafanywa wanyonge, wana njaa, wanapokuja kama hapa inabidi uwasaidie, uwapikie, ndio tunapokwenda. Unaona haya yakifika mawe hapa nataka kupangwa kwa mikono, ndo mnatuona tupekue kwa visumari na nini na nini, kwa sababu kama kuna panga mawe tu yote yakaja maji yanachukuliwa. Kwa hivyo wakati mnataka kujua matatizo yetu, matatizo yetu ni haya njia. Wakati mmekuja Mungu akatujalia akatupa uwezo, mtusaidie. Na kula nukuja humwambia hivyo hivyo, hatupati na maneno mali. Haya mawe tukishayapanga haya, basi hapo haya na uhai mkubwa wa kuishi hapa, kwa sababu yakipita magari yatakuwa yanavunjika, na ndio ukaona mabonde haya haya. Ukataka usalama, haya nataka yaziwiwa angalau kwa saruji huko mbele, mkaenda mtaona. Wanapokuja wakubwa tunawaambia, lakini tunapowaambia maneno yetu yanakuwa mepesi, yanapita nyuma mashikio, wakaondoka hawana habari. Sasa na nyinyi mmekuja hapa, tunakwambieni shida yetu si hii. Hatusemi kuwa sie tuna njaa, tupewe vyakula, hatusemi kuwa sie maji hatuna, lakini tatizo letu uzi njia, na hilo tatizo la kudumu miaka na miaka. Kula noka nakwambia haya nitatenda, takujengeni daraja lini, msitudanganye.
Kwa kuliona hilo, makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Zanzibar, Abasi Juma Muhunzi, ametoa wito kwa mamlaka husika kuhakikisha wanatatua changamoto zinazowakabili wananchi wao.
Tusingekuja kwa shughuli hizi za siasa, mtu anataka kuja kutembea tu kumtembelea ndugu yake, basi barabara hii itamsaidia. Mimi nitoe wito kwa vyombo vinavyohusika vyovyote vile, iwe vyama, Iwe ni serikali, iwe ni taasisi za kibinafsi, zione juhudi hii kwamba ni juhudi muhimu ambayo wananchi wamechukua, wasaidie. Na sisi ni chama cha siasa, ni wapiga matarumbeta tu, kwa sababu hatuna nyenzo. Serikali siku zote ndio iliyo na nyenzo, kwa sababu ndio inaokusanya ushuru. Lakini michango yetu ya mtu mmoja mmoja kwa shughuli kama hizi, tukielekea mahala kama huku, basi huwa tunaifanya tukasema angalau tuwe na chochote tusaidie jitihada hizi. Kwa hivyo tutachukulia kama kwamba sisi hamjatuomba, tutachukulia kama kwamba ni sehemu yetu ya msaada.
Aisha Juma, Island TV.
Baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo wa vyakula wameomba Baraza la Manispaa Zanzibar kuwapunguzia kodi wanazolipa ili kuweza kujiendeleza vyema katika biashara zao. Tuungane na mwandishi wetu.
Akizungumza na Island TV, mmoja kati ya wafanya biashara wa chapati Mariam Kasim Kombo amesema biashara za mama nitilie hazina kipato kikubwa ambacho kitawawezesha kulipa kodi pamoja na mahitaji mengine. Hivyo ni vyema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuliangalia suala hilo kwa jicho la huruma kwa kuwapunguzia kodi ili waweze kujikimu kimaisha. Ameeleza kuwa sambamba na jitihada walizonazo za kujiajiri katika biashara ndogo ndogo, lakini bado imekuwa ni changamoto kubwa kama anavyoeleza.
Kwa wahusika sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tunanyanyasika kwa sababu kama hivyo watakuja manispaa watakwambia jisajili. Ukijitizama kama mimi muuza chapati haizidi, pengine hata hiyo chapati nauza 20,000 haifiki, na watoto ndani, mtu atakwambia kajisajili, utaenda kujisajili. Ukitizama pato yenyewe kidogo, na isitoshe haifiki muda, pengine watakupitia, watakuzunguka tena, watakubebea kila kitu. Kwa hivyo ndo tumo tunapigana, lakini changamoto zipo kwa manispaa. Wakati mwingine mtu atakuzukia tu vyu, atakwambia ninakubeba, ukitizama kule 15,000 20,000 zinakutoka. Wito wangu mie kwa serikali ili waone tu mbele na nyuma, na sisi watu waliokuwa maskini tujipigane hivyo hivyo na umaskini wetu, tusizalilike na watoto.
Naye Nasra Hamadi Ali ambaye ni mmoja kati ya wafanya wa biashara hizo amesema licha ya kuamua maamuzi yake ya kujiajiri mwenyewe, lakini bado suala la kodi na ukosefu wa soko la biashara zao imekuwa changamoto kubwa kwao.
Ukilinganisha kutokana na sisi ambao hatujafika kusoma university, pengine huko hatuwezi tukapata ajira serikalini hasa. Kwa hiyo itabidi tujiajiri wenyewe. Kwa hiyo tukijiajiri hapa ndo tunapata kuendesha maisha yetu vizuri tu. Watupunguzie kama manispaa, watupunguzie bili kubwa, kwa sababu kutokana na biashara zetu ni ndogo. Kwa hiyo watupunguzie kodi.
Aidha, amewataka vijana wasio na ajira kutongojea ajira kutoka serikalini na badala yake kujiajiri wenyewe ili waweze kujikimu kimaisha, sambamba na kuachana na vitendo viovu ambavyo vitaweza kuwasababishia matatizo wao na taifa kwa jumla. Lela Hamisi, Island TV.
Tukitoka visiwani Zanzibar na tuelekee Tanzania bara, Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo katika hatua nzuri za kununua pamba ili kuhakikisha zao hilo linaondoka kutoka kwa wakulima. Tuungane na Salma Suraga.
Tani 35,000 zilizochukuliwa na wanunuzi na wakulima wakakopwa, tani 52,000 ambazo ziko maghalani kupitia AMCOS ambazo pia wakulima wamekopwa hawajalipwa, tani 70,000 zinazokisiwa ambazo ziko majumbani bado hazijapelekwa kwenye soko. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tungependa kujua nini kauli ya serikali.
Hayo yamejiri bungeni mjini Dodoma wakati Waziri Mkuu akijibu masuala ya papo kwa papo kutoka kwa wabunge na kuyatolea ufafanuzi wa serikali. Kutokana na msimu huo wa zao la pamba, zao hilo limekumbwa na kadhia mbalimbali, hivyo mbunge wa Sumve Richard Ndassa ametaka kujua tamko la serikali kuhusu wakulima wa zao la pamba ambao pamba zao wamekopwa hadi sasa hawajalipwa. Akitoa ufafanuzi wakati wa kujibu masuala hayo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema suala la pamba serikali wamelifanyia kazi na wanafurahishwa sana kuongezeka kwa uzalishaji wa zao la pamba kutoka tani 220,000 mwaka uliopita na msimu huu wamepata tani 300,000.
Lakini serikali imeendelea kusikia malalamiko ya baadhi ya wakulima kwamba pamba inunuliwe. Ni kweli, Na sisi tumepita, mimi mwenyewe nimepita, mawaziri wa kilimo, waziri mwenyewe, manaibu wake wamepita maeneo yote kuona hali hiyo, lakini na kuzungumza pia na wananchi kwenye maeneo hayo. Na tumekuwa na vikao vya wadau. Wadau wanaohusika ni wakulima, wanunuzi, wafanyabiashara, kwa maana wanunuzi, watu wa mabenki pamoja na viongozi wa serikali wa maeneo hayo, ili kuona njia sahihi ya kuondoa pamba yote mikononi mwa wakulima. Nafurahi kusema kwamba utaratibu ambao tumeuweka wiki tatu zilizopita umeanza kuleta matunda, kwamba sasa ununuzi wa pamba tumeshafikia asilimia kama 80 hivi, kwa sababu tumeshanunua tani mpaka juzi, tani ambazo tumeshanunua ni tani 235,000. Kwa hiyo pamba ambayo bado iko ni kidogo, na kwa hiyo tunaamini kwamba pamba hii yote tutaichukua. Utaratibu tulioweka kuhakikishia wakulima kwamba pamba hii tutaichukua ni kwamba baada ya kuchanganua kiwango pamba iliyobaki kwa wakulima, tumeigawa kwa wanunuzi maalum ambao wana uhakika wa kuinunua pamba hiyo kwa kilograms zao, na tumeshafika mpaka kilogramu zote mpaka 300,000, kila mmoja na mgao huo. Na Benki Kuu kupitia mabenki, wanunuzi wale wanapewa fedha za kwenda kuchukua pamba yote mikononi mwa wakulima, na zoezi la kuwapa fedha hizo zinaendelea.
Pamoja na hayo, Waziri Mkuu amewataka wabunge kuendelea kuwahamasisha wawekezaji kuja kuwekeza kwa wingi nchini. Salma Soraga, Island TV.
Na turudi visiwani Zanzibar. Idara ya maendeleo ya ushirika kwa kushirikiana ZASCO na KUZA wametoa mafunzo ya siku moja kwa vyama vya ushirika juu ya marekebisho ya sheria namba 15 ya mwaka 2018 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Fatma Haji.
Mafunzo hayo yamefanyika katika ukumbi wa Meli Nne SACCOS ambapo katibu mtendaji wa ZASCO Abdalla Hassan Mwinyi amesema lengo la mafunzo hayo ni kuitangaza sheria mpya ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wanachama wa Akiba SACCOS na kuweza kuondosha viongozi ambao sio waadilifu katika SACCOS zao.
Anzishwa kwa ajili ya kuviimarisha na kuviendeleza vyama vya SACCOS vya msingi. Hii SACCOS ndo maana yake, au tuseme ni umbrella ya vyama vidogo vidogo vya akiba na mikopo. Mimi hapa nipo katika swala hili la kutangaza hii sheria mpya ambayo imetiwa saini na Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi ni kidogo ni mdau wa masuala ya ushirika. Kwa hivyo moja kwa moja ninahusika nitangaze sheria hii, kwa sababu swala hili.
Kwa upande wake, afisa mipango idara ya maendeleo shirika ndugu Harun Ilyas ameeleza kuwa sheria hiyo inampa matumaini makubwa kwa vyama vya ushirika katika kutetea haki zao za msingi.
Ushauri wangu kwa wanaushirika kwa ujumla, kwanza wawe wanafuata hizi sheria kama zinavyohitaji au zinavyohitajika, lakini la pili pia wawe wanapita katika vyama vyao na kudai zile haki zao za msingi, zikiwemo kujua hizo taratibu au kupata hizo dokumenti tofauti tofauti. Lakini na wao vile vile wanahitajika kufuata ule wajibu wao, isiwe kwamba wewe unadai haki lakini wajibu hufanyi. Kwa hivyo tunadai haki, lakini pamoja na hayo tuwe tunafanya wajibu wetu. Lakini pia kwa ujumla wake, na viomba vyama viwe wabunifu. Na kwa vile sheria mpya ishakuja na tayari inasema kwamba kwa mfano vyama vya SACCOS visipungue wanachama 150, ina maana hapo tukae chini tubuni vipi tutawapata wanachama 150.
Nao washiriki wa mafunzo hayo kutoka SACCOS mbalimbali wa wilaya Magharibi B wakaeleza namna walivyofurahishwa na marekebisho ya sheria hiyo mapya sambamba na kuahidi kuwafanyia kazi marekebisho hayo ya sheria.
Nafasi hii ya kuhudhuria haya mafunzo ya ushirika kuhusu katiba mpya ambayo imetolewa sasa hivi. Naona kama kwa upande wa chama changu tumepata mwongozo mzuri sana na tutaweza kufanya taratibu zote ili kuweza kuingia kwenye hii katiba mpya na ni sheria mpya, kwa sababu ilikuwa bado tuna matatizo ya kuweka mahesabu kwenye, tunaweka kwenye vitabu vile vya sungura, lakini kumbe kuna vitabu vipya ambavyo vinapatikana vyama vya ushirika, tutaweza kuvitumia sasa hivi na kuweka kumbukumbu vizuri.
Upande wangu mwenyewe binafsi nimefarajika, lakini vile vile nasema yametupa mwanga na muono mwingine katika kufanya kazi zetu. Lakini kwa upande wangu mimi hasa kidogo kuna changamoto ambazo zitajitokeza kwa sababu hivi karibuni tumefanya marekebisho madogo ya katiba yetu.
Tunaona na kwa mujibu ya mafunzo ambayo tumeyapata leo hapa, basi kidogo kuna mapingano kidogo, kwa sababu kuna kama kifungu kimoja kinaelezea kuwa kutakuwa kuna mambo ya migawanyo ile, kutakuwa kuna asilimia 35 ambayo itakwenda katika mafungu ambayo hicho itakuwa haiko katika mgawanyo. Kwa hiyo sisi tumefanya kidogo, kuna tofauti kidogo hapa. Kwa hiyo hii itakuwa ni changamoto kwetu sisi, na itabidi tukae tena chini ili kuipitia hii katiba mpya na kurekebisha hii katiba yetu ambayo tumekuwa tumeitekeleza hivi karibu.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeandaa sheria ya vyama vya ushirika namba 15 ya mwaka 2018 Zanzibar. Madhumuni ya sheria hii ni kusimamia utekelezaji wa mikakati ya sera ya maendeleo ya ushirika Zanzibar ya mwaka 2014, kulinda mali ya maslahi ya wanachama katika vyama vya ushirika. Sheria hiyo ilisainiwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein Disemba 31, 2018 na kutangazwa rasmi na Waziri wa Kazi, Uwezeshaji wa Watoto Julai 15, 2019. Fatma Haji, Island TV.
Imeelezwa kuwa matumizi sahihi ya fedha ndiyo chachu ya mafanikio ya mipango ya TASAF Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Good morning.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema ufuatiliaji pamoja na usimamizi makini wa watendaji wa ofisi yake katika kuratibu matumizi sahihi ya fedha zinazotekeleza miradi ya kijamii ndio uliopelekea kufanikisha vyema kwa miradi ya Mfuko wa Maendeleo ya Jamii Tanzania TASAF. Amesema ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, ambayo ndiyo inayoratibu shughuli zote za TASAF kwa upande wa Zanzibar, imelazimika kuchukua hatua hiyo ili kulinda heshima itakayotoa ushawishi kwa wafadhili wa mpango huo kuendelea kuunga mkono katika utoaji wa mikopo zaidi. Balozi Seif Ali Iddi alitoa kauli hiyo wakati wa mazungumzo yake na timu ya waratibu wakuu wa majimbo 39 yanayounda taifa la Nigeria waliowasili Zanzibar kwa ziara siku mbili kuja kujifunza kutokana na mafanikio makubwa yaliyopatikana katika mpango wa kuhudumia kaya maskini nchini Tanzania.
And we provide also a scheme.
Alieleza kwa vile Mfuko wa Maendeleo ya Jamii Tanzania TASAF unatoa huduma katika pande zote mbili za Tanzania, serikali zote mbili, ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zinalazimika kufuatilia mwenendo mzima wa fedha zinazotumika katika miradi ya TASAF ili kufikia lengo.
I think in 2012 we conducted that survey.
Amesema ipo miradi mingi ya kijamii katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba mjini na vijijini iliyoleta ukombozi kwa wananchi walio wengi baada ya kupata msukumo uliotokana na uanzishwaji wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii Tanzania katika awamu tofauti uliojikita kuhudumia moja kwa moja miradi hiyo. Balozi Seif amesema ipo haja kwa wafadhili wa miradi ya kijamii, akatolea mfano Benki ya Dunia pamoja na taasisi nyingine za kimataifa za misaada ya maendeleo kuendelea kuongeza ufadhili wao kwa vile lengo la kuanzishwa kwa miradi ya kijamii imefanikiwa vyema. Balozi Seif alishauri timu hiyo ya waratibu wakuu wa majimbo ya Nigeria kwamba katika kuimarisha miradi ya huduma za kijamii ipo haja kwa mataifa ya Afrika kuzidi kushirikiana katika kubuni mbinu na njia za pamoja katika kuendeleza miradi hiyo itakayoleta ustawi wa maisha bora kwa Waafrika walio wengi. Mapema mratibu wa washirika wa sekta ya kijamii kutoka ofisi ya makamu wa rais nchini Nigeria, Bwana Gyang Gyang Limave, ameshukuru na kuipongeza Tanzania kwa umakini wake ilionayo wa kuhakikisha bara la Afrika linaendelea kuimarika kiuchumi na kiustawi. Bwana Biang Biang amesema msimamo wa Tanzania katika kustawisha maisha ya wananchi wake ni mfano wa kuigwa na mataifa mengine duniani yaliyoanza mpango wa kuimarisha taasisi za kijamii.
Using the three targeting mechanisms of geographical targeting.
Amesema serikali ya Nigeria katika mwelekeo wake wa kustawisha maisha ya wananchi wake tayari imeshaanzisha taasisi inayoratibu na kusimamia masuala ya kijamii mnamo mwaka 2016. Bwana Gyang Limave alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.3 zimeshatolewa na serikali kuu katika kuimarisha kaya maskini nchini humo. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Na tuendelee mbele kwa upande wa habari za kitaifa. Kisiwani Pemba, Naibu Waziri Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ, Shamata Shaame Hamisi amesema usafi wa mazingira ni jambo muhimu linalopaswa kufanywa na kila mmoja kwenye jamii. Tuungane na Jasper Charles kutoka Pemba.
Mheshimiwa Shamata ameyasema hayo wakati akizungumza na wanachama wa kikundi hicho katika ukumbi wa mikutano Jamhuri wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema uwepo wa kikundi cha usafi wa mazingira katika mji wa Wete unafuta zana potofu kwamba kazi ya usafi wa mji ni jukumu la baraza la mji pekee.
Na kuna watu wamejenga imani kwamba ofisi ya Rais kupitia mabaraza ya miji na halmashauri pamoja na manispaa kazi yao ni kuzoa, ni kufyagia, kwa maana kwamba ni kuzoa taka tu katika mpaka majumbani, wengine wanazita manyumba. Sio tafsiri sahihi au sio shabaha yenyewe. Baraza kwa kupitia ofisi ya Rais, kwa niaba ya ofisi ya Rais za mikoa, wanapaswa kuhakikisha kwamba wanasimamia suala la mazingira katika mazingira tulotoka, katika kuona kwamba usafi.
Uongozi wa kikundi hicho mbali na kushukuru ujio wa naibu waziri, ambapo wamesema kwamba ni fursa ya kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili katika shughuli zao za kila siku.
Matumaini yetu ujio wako huu nao itakuwa ni njia moja ya faraja kuweza kuhuisha, ili baraza na wao waweze kuona utekelezaji wa zile shughuli zetu kwa ajili ya kufanikisha suala la ufungaji wa mikataba.
Maoni yangu makubwa kwa serikali ni kujitahidi kuweza kutupatia hii mikataba ili tuweze kuwapatia wafanyakazi wetu nguvu zaidi ya kuweza kukuza usafi katika mji huu wa Wete.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kaskazini Pemba akitoa neno la shukurani amesema kuanzishwa kwa kikundi hicho ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ni kujikwamua na kuendelea kuweza kuhudumikia nyinyi na familia zenu. Sasa tuwache.
Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Gaspar Charles, Island TV.
Shukran sana mwandishi wetu kutoka Pemba kwa undani wa taarifa hiyo, na tuendelee mbele kwa upande wa habari za kitaifa. Imeeleza kuwa Tanzania imekuwa na watumiaji wengi wa simu za mikononi sambamba na watumiaji wa mitandao ya kijamii kulinganisha na miaka ya nyuma, jambo ambalo linatajwa kuwa ni fursa mpya kwa watumiaji endapo watafanya matumizi sahihi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Rashid Ali.
Si jambo la kushangaza sasa visiwani Zanzibar kukuta mtu au makundi ya watu muda mwingi wakielekeza zaidi akili zao katika matumizi ya simu. Simu ni miongoni mwa kifaa cha electronic kinachoweza kumfanya mtumiaji kuungana na ulimwengu wa watumiaji wengine kwa mfumo wa internet. Katika miaka ya hivi karibuni, inaaminika kuwa kumekuwepo na ongezeko kubwa la watumiaji wa mitandao ya kijamii, huku ikielezwa kwamba matumizi hayo yana faida na hasara zake. Island TV imezungumza na baadhi ya vijana visiwani Zanzibar, ambapo ni watumiaji wa mitandao ya kijamii, na hapa wanaelezea.
Simu kama simu ya mkononi inasaidia kutafuta wale wateja wangu kutokana na baadhi ya bidhaa, si kama kwamba kila mtu lazima umpelekee nyumbani, amna, wengine lazima uwarushie kwenye mitandao tuone biashara iko vipi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi teknolojia imekuwa, watu wengi wana smartphone, na pia ndio hivyo imenisaidia kujuana na watu tofauti tofauti, na pia napata kujifunza mengi au mambo mazuri zaidi kutoka kwa watu tofauti tofauti.
Sana kwa sababu inakuwa inanijenga hususan katika hii taaluma yangu ambayo nimesomea, kwa sababu moja kati ya sifa nzuri kabisa ambazo natakiwa awe mwandishi wa habari basi awe up to date, yani awe anajua kila muda nini kinachoendelea duniani. Kwa hiyo mimi ninapotumia hii simu kubwa, kwa hiyo nakuwa muda wote najua nini kinachoendelea. Kwa
Bila shaka kila kwenye zuri hakukosi kuwa na mabaya. Na je, iwapo matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii yatatokea, kitu gani kinaweza kufanyika?
Endapo matumizi mabaya ya simu za mikononi ambazo zimeshamiri sasa hivi kwa matumizi tofauti yakiendelea yakifanyika, yani kuna athari zinaweza kujitokeza nyingi sana. Kwa mfano, athari moja inaweza kutumika ni wawizi, mambo ya kutumia online banking. Online banking inapotumika mara nyingi ni rahisi sana kwa wataalamu, watu wa IT, watu wa kuhack Wakaweza kuja kuiba akaunti yako au na kuweza kufilisi katika fedha zako. Ishatokezea hiyo mambo mingi sana. Mambo mengine ni masuala ya matusi, kutukana watu.
Haikutosha hapo, nimefika katika ofisi za TCRA visiwani Zanzibar na kuongea na mkuu wa ofisi hiyo, naye amesema licha ya ongezeko hilo kuwa kubwa, lakini bado jamii inahitaji kuwa makini na kufanya matumizi sahihi.
Idadi za line mpaka kufikia Januari 2019 au mwishoni mwa Disemba 2018, line ambazo ziko mikononi mwa watu ni 42,961,000 ndio line ambazo ziko mikononi mwa watu mpaka kipindi hicho cha Januari 2019. Lakini pia tuna watu ambao sasa hivi wanatumia data. Wale watu ambao wanatumia data sasa hivi ni watu milioni 22,995,000. Kwa hiyo utakavyoona ni kwamba ni watu wengi sasa wamekuwa wanatumia data, ni kama nusu ya wale ambao wako na line. Ndio kusema kwamba line ziko mikononi, kwamba watu wamenunua line lakini wengine wanazo mbili, wengine wanazo tatu.
Kutoka visiwani Zanzibar, Rashid Ali, Island TV.
Na tukamilishe kwa upande wa habari za kitaifa. Chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA Zanzibar kwa kushirikiana na Milele Foundation wameeleza kufurahishwa kwao na mafanikio makubwa waliopata akina mama waliowezeshwa kiuchumi na taasisi hizo. Mkubwa Sultani ana taarifa zaidi.
Waswahili husema ukimwezesha mwanamke mmoja umewezesha jamii nzima. Hayo yamejiri wakati wa ziara ya kukagua maendeleo ya mradi wa vikundi vya ushirika vya kina mama vilivyopo wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Akitoa majumuisho ya ziara hiyo, Bi Alice Mushi kutoka taasisi ya Milele Zanzibar Foundation amesema kuwa wameweza kufikia malengo yao waliojiwekea na hata kuyavuka kwa kufikia zaidi ya wanawake 6,000 katika project ya Weza 2 na zaidi ya vikundi 280 wameweza kuweka zaidi ya bilioni 1 wanapokutana kila wiki. Aidha, Bi Mushi ameongeza kuwa kutokana na mafanikio yaliyofikiwa na vikundi hivyo katika mradi wa Weza 2, wamejipanga kuendelea mradi wa Weza 3.
Kutokana na hiyo tumesema zile vijiji vyetu ambavyo Weza 2 haijafika tuongeze. Sasa hivi tuna Weza 3 ili iweze kufika kwenye vijiji vyetu. Hiyo yote kuona mafanikio ya Weza 2 kwamba yameweza kuwa mazuri mpaka sasa. Tumeweza kuona wanawake wameweza kuinuka, wanawake wameweza kuongea, kusimama na kuweza kuongea mbele za watu, wameweza kuongeza uchumi wao. Kwa hiyo tumesema tupeleke katika zile sheria zetu zingine 23 na tutaita Weza 3. Hiyo Weza 3 ishaanza nyuma kidogo, tulivyo miezi toka mwezi wa 4 tumeanza nayo, tumesema tuipeleke katika sehemu zetu. Kwa hiyo mafanikio ni mengi tumeona, na tunasubiri matokeo evaluation report itoke ili tuone tutaweza kuendeleaje, lakini mpaka sasa tunaona tuna mafanikio kuweza kuwafikia hao wanawake zaidi ya 6,000 sio mchezo.
Kwa upande wao, wasimamizi wa miradi kutoka TAMWA Zanzibar wamesema mafanikio tayari yamepatikana kwa kiasi kikubwa, lakini changamoto pia zipo katika kufikia soko la bidhaa zinazozalishwa.
Tunashukuru Milele because sasa hivi washaona mafanikio na survey yetu tushaona wanawake 92% kwa mia sasa hivi wanaweza kuzalisha vitu vya tofauti tofauti kwenda kwenye masoko. Na Milele ikasema vipi tufanye vipi, bora tusaidie na sheria zile ingine bado kufikia. Kwa sasa hivi tunaendesha na mradi ingine Weza 3. Tunaomba na hii Weza 3 itembee nzuri because Weza 2 shatembea nzuri.
Watumiaji ni hafifu. Kwa mfano kama hawa watu wa mikoba wako vizuri, wanatengeneza mikoba mizuri, lakini bado lile soko zuri la mikoba halijakuwa sawa, kwamba bado watu wanaona kutumia mkoba wa ukili ataendelea kuwa mshamba, bora atumie mkoba unaotoka Thailand na sehemu nyingine. Kwa hiyo soko liko katika hali hiyo hapo.
Nao wajasiriamali wanawake kutoka wilaya ya Kati walipata fursa ya kuzungumzia mafanikio na changamoto zinazowakabili katika shughuli zao.
Mwanzo ulipokuja huu mradi nilikuwa natamani kweli kufuga na nilikuwa nao kidogo, lakini ile taaluma ile ilikuwa haijawa kubwa. Kwa hivyo ilipokuja ile taaluma inabidi nikaona bora nijiendeleze na huu mradi, na sasa hivi sasa pia naweza kuwasomesha wenzangu ufugaji wa kuku.
Isipokuwa baadhi ya watu ambao wasopenda maendeleo ya wenzao wanakuwa saa nyingine wanantilia mifugo, na ndio mkaona hivyo nazingiza mwenyewe ili kuzuia ile mifugo isiingie.
Soko la ndani lipo, sio kubwa sana, lakini la wastani tu, kwa sababu sisi kama Wazanzibari nafikiri au Watanzania tuna utamaduni, hatupendi vile vya kwetu.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Kati, Mkubwa Sultan, Island TV.
Shukran sana Mkubwa Sultani kwa undani wa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji wa Island TV, tupate ujumbe mfupi na tukirudi ni wasaa wa habari za kimataifa.
Shirika la Bandari Zanzibar linawatangazia wafanyabiashara na wananchi wote kwamba kuna makontena ambayo yameingizwa nchini kupitia bandari ya Zanzibar. Makontena hayo yameshakaa bandarini kwa muda wa siku 21 bila ya wenyewe kuchukua hatua za kutolewa. Kwa tangazo hili, shirika la bandari linawataka wale wote wenye makontena yaliyokaa bandarini kwa muda huo wachukue hatua ya kuyatoa katika muda usiozidi siku 7 kuanzia tarehe 12 mwezi wa 9 2019 hadi tarehe 18 mwezi wa 9 2019. Na ifikapo tarehe 19 mwezi wa 9 2019, shirika la bandari litachukua hatua za kisheria dhidi ya wamiliki wa makontena hayo pamoja na kuyapeleka TRA kwa kuyapiga mnada.
Tuna habari njema kwako wewe mdau na mpenzi wa Island TV. Kwa nini uhangaike na TV nyingine? Island TV inapatikana kwenye ving'amuzi vyote hapa Zanzibar kama Zanzibar Cable, Coconut na Zenji Digital TV kwa vipindi bora vyenye kuelimisha jamii.
Zedmo,
Na hiyo kama haitoshi, sasa tupo kiganjani kwako. Unajiuliza kiganjani kivipi? Chukua simu yako ya mkononi na ingia Play Store, kisha pakua TV Plus Africa. Badala hapo utaifungua na kuandika Island TV. Hapo utaona kila kipindi na kinachorushwa ndani ya Island TV. Island TV, jione utofauti.
Watu wengi wanadhani huu ni mji wa kitalii, mji wa matajiri na wageni. La hasha, ndugu yangu, wala usidanganywe. Karibu Fumba Town, mji wetu, mimi, wewe na yule, sehemu ya kizalendo isiyo na tabaka. Twende tukaishi wote Fumba Town, ni rahisi, usidanganywe. Salamu ndugu zangu wa ughaibuni, epuka kutapeliwa. Jenga na Fumba Town. Mji huu uko pembezoni mwa bahari ya Hindi na kuhakikishia usalama wa mali zako, maji safi na salama, pamoja na kilimo endelevu. Nyumba ni shilingi milioni 40 ambayo unaweza kulipa kidogo kidogo mpaka ukamaliza. Si hivyo tu, zipo nyumba za kupangisha pia. Karibu kwa waungwana wenzako, mji wa kisasa Fumba Town. Wasiliana na CPS kwa namba 0623989900 au sales@fumba.town.
Shukran sana mtazamaji wa Island TV kwa kuendelea kuchagua Island TV kuwa kituo bora ambacho kinakupa taarifa mbalimbali hususan kwa masuala ya kijamii. Na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Ujerumani yaongeza bajeti ya ulinzi na kwingineko Putin yafanya mazungumzo na Netanyahu mjini Sochi. Kwa taarifa hizo za kimataifa tuungane na msimulizi wetu.
Tuanze habari za kimataifa nchini Ujerumani. Bajeti ya Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani inatarajiwa kuongezeka kwa takriban euro bilioni 2. Waziri wa Ulinzi Annegret Kramp-Karrenbauer ameonya kuwa kiwango hicho bado hakitoshi na kwamba miradi muhimu huenda ikaathirika bila ya pesa zaidi kutengwa vikosi vya kijeshi. Waziri huyo pia ameonya kuwa itabidi miradi kadhaa ya misingi ifutiliwe mbali iwapo jeshi hilo la Ujerumani halitatengewa pesa za ziada. Annegret ameliambia bunge kwamba kiwango cha ongezeko la bajeti la euro bilioni 1.7 la mwaka 2020 ni habari njema, lakini hakitoshi bila ya nyongeza. Annegret alitoa mwongozo huo mpya ambao wanatarajia kuongoza Ujerumani katika wadhifa wake kama waziri wa ulinzi na kutoa wito mpya wa jukumu la maamuzi katika sera zake za kigeni na kama sehemu ya mashirika ya ulinzi. Na tuendelee na habari za kimataifa.
Balozi wa China nchini Ujerumani amesema kuwa mkutano wa hivi karibuni kati ya waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani na wanaharakati wa kidemokrasia mjini Hong Kong, Joshua Wong, ametoa ishara mbaya. Wu Ken amethibitisha kuwa China imemtaka rasmi balozi wa Ujerumani kufika mbele yake, hali iliyothibitishwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani. Wu anadai kuwa ushawishi wa kigeni umehusika katika maandamano yanayoendelea mjini Hong Kong na kusisitiza wito wake kwa wanasiasa wa kigeni kukaa kando. Wu pia amewaambia wanahabari kuwa mara kwa mara China imetaka Ujerumani kumnyima Wong kibali cha kuingia nchini humo. Akiwa Berlin, Joshua Wong amewaambia wanahabari kuwa Hong Kong ni Berlin mpya katika vita vya baridi na kusema hilo ndio suala lililo kati ya dunia huru na uongozi wa kibabe wa China. Na tutamatishe na habari za kimataifa. Rais wa Urusi Vladimir Putin anatarajiwa kufanya mazungumzo na waziri wa Israel Benjamin Netanyahu katika mji wa Sochi nchini Urusi, ikiwa ni chini ya muda wa wiki moja kabla ya uchaguzi muhimu nchini Israel. Chama cha Netanyahu cha Likud kinachoegemea siasa za mrengo wa kulia kinajiandaa kwa mashindano makali dhidi ya vyama pinzani. Msingi wa wapiga kura wa Israel na ushirikiano wa taifa hilo lililokuwa la Kisovieti ni suala muhimu katika uchaguzi huo. Kulingana na taarifa kutoka kwa ofisi ya Netanyahu, mkutano wa Sochi unatarajiwa kuwa na msisitizo wa kuimarisha ushirikiano wa kijeshi kati ya Israel na Urusi, hasa kuhusiana na taifa la Syria lililogubikwa na vita. Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria inayopakana na Israel ni chanzo kikubwa cha ukosefu wa udhibiti katika Mashariki ya Kati. Kwa simulizi za habari za kimataifa, Bakia Hamis, Island TV.
Asante sana msimulizi wetu kwa undani wa taarifa hiyo. Tupate ujumbe mfupi na tukirudi ni wasaa wa habari za michezo na burudani.
Utamu wa asili. Siku zote asili haiishi hamu ya kuhadithiwa, lakini kitamu huhifadhiwa, hutunzwa, na kitamu pia kina historia yake.
Unapoingia duniani siku ya mwanzo unapokelewa kwa kanga.
Kama wahenga walivyonena, mjasili haachi asili. Nasi tumekusogezea Utamu wa Asili.
Michezo. Kwa mantiki hiyo, mpenzi mtazamaji, ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi cha Utamu Asili.
Kipindi cha Utamu wa Asili kitakujuza mambo mengi yanayohusu asili yetu kama historia,
Umeona, ni kitanda ambacho kina matisho ndani yake kwa kijana kulalia kitanda cha kamba.
ngoma zetu
Kwa hiyo.
na vitu mbalimbali vya kiasilia. Ungana nasi katika kipindi hiki cha Utamu wa Asili, kipindi ambacho utaangazia mila, desturi na tamaduni za Mtanzania. Utamu wa Asili la siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku na kurudiwa Jumatano saa 8 kamili mchana.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube kwa habari na vipindi moto moto. Tufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter.
Nasra Mwinyi kwa kutujuza habari mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Na sasa ni ule wasaa wa habari za michezo na burudani. Utakuwa nami Sports Lady wako Shadia Muhammad Ali. Tukianzia hapa hapa visiwani Zanzibar, ikiwa imebaki siku moja kuanza rasmi kutimua vumbi ligi kuu soka visiwani Zanzibar, wakufunzi mbalimbali wametoa maoni yao kuhusu ligi hiyo. Kwa undani wa taarifa hii na nyinginezo za kitaifa, michezo, tuungane naye Central Defender Abdallah Kigoda.
Hafla hiyo imefanyika leo jioni mbele ya waandishi wa habari katika ukumbi wa VIP Amani mjini Unguja. Akitoa taarifa fupi ya kuanza rasmi kwa pazia la Ligi Kuu visiwani Zanzibar, mjumbe wa kamati ya mashindano ya Zanzibar Bi Hawa Abdallah amesema kuwa kwa timu ya Jang'ombe Boys itafungua rasmi kwa kucheza na KMKM ambao ni mabingwa watetezi kwa msimu uliopita.
Kesho kutapigwa michezo mitatu katika viwanja tofauti, na katika kiwanja cha Amani tutakuwa na mchezo kati ya Jang'ombe Boys na KMKM, lakini pia katika uwanja wa Mao tutakuwa na mchezo kati ya Zimamoto na timu ya Jamhuri. Huko Gomani visiwani Pemba tutakuwa na mchezo kati ya Selem na JKU. Kama ilivyo katika kanuni za kuendesha mashindano, ikiwemo kanuni yetu ya Shirikisho la Soka Zanzibar ZFF pamoja na ile kanuni ya Shirikisho la Soka Barani Afrika CAF, kama imetutaka tukafanya mkutano wa waandishi wa habari before wa kucheza mechi, yani before ya mchezo wenyewe. Na hapa tuko na timu ambazo kesho zinashuka dimbani, ambapo kwa sasa hivi tunayo timu ya KMKM na lakini tulipaswa kuwa na timu ya Jang'ombe Boys, mpaka sasa hivi bado haijafika. Kwa mujibu wa kanuni zetu tutachukua hatua, tutaangalia inatuelekeza vipi, hususan katika timu ambayo haikufika katika press conference ambayo tulikuwa tayari imepewa taarifa.
Naye katibu wa kamati ya waamuzi visiwani Zanzibar amesema kuwa kwa msimu huu mpya wa Ligi Kuu soka visiwani Zanzibar, jumla ya waamuzi watatu tayari wameshapelekwa kisiwani Pemba wakitokea Unguja kwa kuanza rasmi kuchezesha Ligi Kuu Zanzibar.
Tangu kuanzwa kwa mpira wa Zanzibar, safari hii ndio tutakwenda katika system ya mpira sasa, kwa sababu kutakuwa na mzunguko wa vilabu kuja Zanzibar na kuja Pemba. Hatuendi kwa makundi, isipokuwa fixture nilipozungumza ndio hivyo hivyo. Sasa hata waamuzi nao vile vile watakuwa wana rotate katika sehemu mbili, watakuwa waamuzi wanatoka Pemba na waamuzi wanakuja Unguja. Mwamuzi pale anapopangiwa ndipo anapokwenda, tofauti na zamani kwamba mwamuzi wa Unguja wa Unguja tu, wa Pemba wa Pemba tu. Safari hamna.
Kocha aliyepeleka Tanzania kwenye fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2019 Emmanuel Amunike amelishtaki Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa Shirikisho la Soka la Dunia FIFA akilalamika kutolipwa stahiki zake. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa, kocha huyo ambaye ni raia wa Nigeria ameamua kupeleka shauri hilo FIFA ili waweze kulitatua. TFF alifikia uamuzi wa kuvunja mkataba na Amunike baada ya Taifa Stars kufanya vibaya katika fainali za Afrika zilizofanyika kati ya Juni 21 hadi Julai 19. Kiendelea huko Tanzania bara, aliyekuwa striker wa Yanga Mrundi Amissi Tambwe amelitaka Shirikisho la Soka Tanzania TFF kumpa mkataba kocha Etieno Daerigai kwa kuinoa Taifa Stars. Aliyekuwa striker wa Yanga Mrundi Amissi Tambwe amelitaka Shirikisho la Soka Tanzania TFF kumpa mkataba kocha Etieno kwa kuinoa Taifa Stars. Tambwe ambaye hivi karibuni amesajiliwa na Fanja FC ya Oman huko Uarabuni, anaamini kwa namna ambavyo Stars inavyocheza soka chini ya Ndayiragije ambaye ni raia wa Burundi, ni wakati mwafaka wa yeye kupewa mkataba. Tambwe amesema kitendo cha Ndayiragije kuisaidia Stars kuingia hatua ya makundi ya kuwania kufuzu Kombe la Dunia 2022 Qatar ni sifa tosha kwake kumwaga wino. Nikimnukuu, ninaona ni wakati mwafaka kwa Ndayiragije kupewa mkataba na TFF kwani amefanyia Stars icheze soka zuri. Ujue siku zote huwa tunaangalia kocha anayepata matokeo. Kama timu bado ipo kwenye nafasi ya kuwania nafasi ya kufuzu kwenda CHAN pamoja na Kombe la Dunia, kwa nini asipewe mkataba? Kiendelea, hamna haja ya kupepesa macho katika hilo, ni wakati mwafaka kwake kupewa timu na naamini ataisaidia kufika mbali kwa namna alivyosuka akiwa na muda mfupi, amesema Tambwe. Ndayiragije amefanikisha kuipeleka Stars katika hatua ya makundi kufuzu Kombe la Dunia baada ya kuiondoa Burundi Jumapili iliyopita kwa ushindi wa mabao 3-0 uliopatikana kwa njia ya matuta kufuatia dakika 120 kumalizika kwa sare ya 1-1.
Asante mwanaspoti wetu kwa kutujuza undani wa taarifa hizo. Ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya kuanza ligi kuu visiwani Zanzibar, ni matumaini yetu kuwa ligi ya mwaka huu itakuwa ni bora na yenye viwango na pia yenye msisimko wa kipekee. Tukikwea kipipa kuelekea mataifa mbalimbali, klabu ya Arsenal imeweka wazi juu ya hali ya striker wao Nicolas Pepe. Kwa undani wa taarifa hizi na nyingine za kimataifa, tuungane naye mwanaspoti wetu.
Tukiwa tunaelekea barani Ulaya, striker wa Arsenal Nicolas Pepe inasemekana ameachana na Ivory Coast ili kujiweka fiti katika klabu yake. Pepe sasa ina maana hatochezea Ivory Coast kwenye mechi zake za kirafiki. Star huyo inasemekana alichukuliwa vipimo na ilibainika alikuwa na tatizo dogo. Uongozi wa Arsenal hata hivyo uliomba Pepe arudi klabuni ili ajifue na klabu yake kujiandaa na mechi za ligi kuu England. Arsenal inaona kuwa star huyo bado hayupo fiti kutokana na ukweli kuwa alichelewa kuripoti kambini kutokana na kuichezea Ivory Coast katika fainali za kombe la mataifa ya Afrika zilizofanyika Julai nchini Misri. Pepe ameanza kuichezea Arsenal ambayo alijiunga nayo msimu huu akitokea Lille ya Ufaransa. Arsenal ilivunja rekodi yao ya usajili kwa kutoa kitita cha pauni milioni 72 ambayo ni rekodi ya usajili kwa klabu hiyo. Tuangazie tetesi za soka barani Ulaya. Tottenham huenda ikabadilishana kiungo wakati wa Denmark Christian Eriksen mwenye umri wa miaka 27 na mshambuliaji wa Juventus raia wa Argentina Paulo Dybala mwenye umri wa miaka 25. Wakati dirisha la uhamisho la mwezi Januari, Real Madrid na Chelsea wameafikiana makubaliano ya uhamisho wa kiungo N'Golo Kante mwenye umri wa miaka 28, ambapo klabu hiyo itaiambia klabu hiyo ya Hispania iwapo watapokea maombi yote ya mchezaji huyo wa Ufaransa. Kiripoti michezo kitaifa na kimataifa, Abdallah Kigoda wa Island TV.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na huu ndio mwisho wa kuwasomea habari za michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Ulikuwa nami Sports Lady wako Shadia Mohamed Ali. Turudi studio namba 1 kwako Nasra Mwinyi.
Shukran sana Shadia Mohamed kwa kutujuza habari za michezo na burudani. Mpenzi mtazamaji wa Island TV, tukaangalia utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu ufuatilie utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Ungana nami mchambuzi wako kutoka mamlaka ya hali ya hewa, naitwa Happiness Mpunza. Mifumo ya upepo kwa siku ya kesho inaonyesha upepo wa pwani ya kusini unatarajiwa kufika kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea mashariki, lakini kwa pwani ya kaskazini upepo unatarajiwa kutokea kusini mashariki kwa kasi hiyo hiyo kilomita 30 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa ya mawimbi makubwa kiasi. Mifumo ya hali ya ubaridi bado inaonyesha hali ya ubaridi inaendelea katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, hususan mkoa wa Njombe ambapo kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 10. Na matarajio ya hali ya hewa kwa siku ya kesho, maeneo ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Ilhali maeneo ya mikoa ya Kigoma pamoja na Katavi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi itakayoambatana na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia ya nchi yetu kama inavyoonekana katika ramani hii ya mifumo yanatarajiwa kuwa makavu na yenye vipindi virefu vya jua. Kufikia hapo tumefika mwisho wa utabiri wetu kwa siku ya leo, nikutakie usiku mwema.
Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, tujikumbushe muhtasari wa habari hizi.
Mimi Diwani Athumani Msuya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Wetu sisi anajieleza bila kuyaeleza mie, anajieleza matatizo yetu.
Inatuonyesha kesho kutakuwa michezo mitatu katika viwanja tofauti, na katika kiwanja cha Amani tutakuwa na mchezo kati ya Jang'ombe Boys na KMKM.
Ndio mwisho wa taarifa ya habari kwa usiku huu. Ulikuwa nami msomaji wako Nasra Mwinyi Hazar, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea Island TV.